Sio lazima uzaliwe kwenye uwanja ili uitwe mchezaji, bali ni lazima uamke kila siku ukiwa na kiu ya mafanikio. Haya ni maneno yanayoakisi vyema safari ya mchezaji kijana anayezidi kuacha alama. Huyu ni JAPHTE Kitambala. Kijana huyu alizaliwa katika mazingira ya kawaida, lakini akiwa na ndoto za kipekee. Kipaji hakifichwi, huangaza hata gizani. Alianza kung'ara katika mashindano ya mitaani na shule za msingi, akivutia macho ya wakufunzi waliotambua thamani ya dhahabu iliyofichika ndani yake. Kazi yake ilianza kuchukua mwelekeo wa mafanikio alipokutana na nafasi ya kujiunga na timu ya vijana. Ngoma ikilia sana, ujue mpiga ngoma ni hodari. Katika mechi nyingi alizocheza, Jephthe alionyesha kuwa si tu mchezaji wa kawaida, bali ni kiongozi mwenye akili uwanjani. Kitu kinachomtofautisha nidhamu, maono na utulivu wa kipekee akiwa kiwanjani. Mpira si kukimbia tu, ni kujua unakimbilia wapi na kwa nini. Ni falsafa inayobeba njia yake ya kucheza kwa akili, kwa kasi na kwa heshima. JAPHTE Kitambala ni jina linalojengwa kwa misingi ya bidii, nidhamu na ndoto, na kwa kasi hii, mlango wa mafanikio haufungwi kwa mwenye kuamini. Na hii ndo simulizi ya JAPHTE Kitambala, huu ukiwa ni mwanzo tu. Ukitaka mwendelezo, basi endelea kusubscribe, kushare, kucomment, kulike pamoja na kubaki katika channel ya Tmedia ili uweze kupata simulizi za wachezaji, tetesi za usajili pamoja na update nyingi za kimichezo. Langu jina ni Dickson Lawrence Sabuni, ikiwa nimevalia jezi yangu namba 7 kukukamilishia simulizi hii ya JAPHTE Kitambala. JAPHTE Kitambala ni jina linalozidi kung'ara katika anga la soka la Afrika. Mshambuliaji huyu kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC amejipambanua kwa uwezo wake wa kipekee uwanjani na safari ya kuvutia ya soka. JAPHTE Kitambala alizaliwa tarehe 3 Mei 1999 huko Kinshasa, DRC Congo, akiwa na urefu wa mita 1.90. Alianza safari yake ya soka katika timu ya vijana ya TP Mazembe, yani Kunguru Weusi, moja ya vilabu vikubwa barani Afrika. Mwaka 2019 alipandishwa timu ya wakubwa ya TP Mazembe na mwaka 2020 alipelekwa kwa mkopo CS Don Bosco. Hata hivyo, alikumbana na changamoto za kiutawala ambazo zilimlazimu kurejea Kinshasa baada ya kutolipwa mshahara wake kwa muda mrefu. Baada ya kurejea TP Mazembe, Kitambala alionyesha uwezo wake wa kufunga mabao muhimu katika mashindano ya CAF Confederation Cup. Mwaka 2023 alijiunga na AS Maniema Union kwa mkopo, ambapo aliendelea kung'ara na kufunga mabao muhimu ikiwa ni pamoja na mabao mawili dhidi ya AF Angers Verts katika mechi ya playoff ya Linafoot. Uwezo wake uwanjani ulimwezesha kuitwa katika timu ya taifa ya DRC, yani Leopards A, ambapo alishiriki katika mashindano ya CHAN 2025. Katika mechi dhidi ya Kenya alifunga bao ambalo lilikataliwa, lakini aliendelea kuonyesha imani na nidhamu kwa kusherehekea kwa kusema, pamoja na Yesu kila kitu kinawezekana. Na mwaka 2025 Kitambala alijiunga na Azam ya Tanzania akiwemo katika mpango wa kocha Florent Ibenge wa kuimarisha safu ya ushambuliaji ya timu hiyo. Ujio wake unatarajiwa kuleta changamoto mpya na mafanikio zaidi katika ligi ya Tanzania na mashindano ya kimataifa. JAPHTE Kitambala ni mfano wa mchezaji mwenye bidii, uvumilivu na imani thabiti. Safari yake ya soka inaonyesha jinsi vipaji vinavyoweza kung'ara licha ya changamoto. Kwa mashabiki wa soka, Kitambala ni jina la kufuatilia kwa karibu, kwani anaendelea kuandika historia yake katika uwanja wa soka wa Afrika na ameweza kusaini mkataba wa mwaka mmoja wenye kipengele cha kuongezewa na Azam Football Club kama wataridhia kiwango chake. Karibu katika soka la Tanzania, karibu katika timu ya Azam. Baada ya kina Blanco, sasa ni zamu yako kuonyesha kipaji ulichonacho wakati ukiwa na TP Mazembe, AS Maniema Union na timu ya taifa ya DRC Congo. Langu jina ni Dickson Lawrence Sabuni na hii ndo simulizi ya JAPHTE Kitambala, mwamba mgonga nyundo kabisa. Endelea kushare, kusubscribe na kucomment ili tuweze jua unahitaji kitu gani kingine ambacho natamani kukijua. Pia tunapatikana katika mitandao ya kijamii kama Facebook tmedia One, YouTube tmedia One na Instagram tmedia One.
Pia usiache kufuatilia channel ya Tmedia 2 kama wewe ni mwanasiasa pamoja na mtu ambaye unapenda mambo ya jamii, kwani huko pia wapo kukupa tabasamu la ulimwengu wa kisiasa pamoja na kijamii. Usitoke katika chaneli yako, vitu vizuri vinaendelea kuja.